Gani mfuatiliaji, leo nimekutana na CEO mwenyewe Akida OG. Leo nipige naye story, tukumbuke kwamba leo pia ametambulisha katika uongozi wake mwanamuziki mpya wa muziki wa Bongo Flava. Tuzungumze naye Akida OG, boss mwenyewe, kutokana na ni mmoja kati ya mtu ambaye sasa hivi anasupport vipaji vingi sana za vijana wa muziki na watu wenye talent tofauti tofauti. Bosi, inakuwaje?
Safi vipi babu?
Poa kama kawaida.
Poa mzima?
Poa, kwanza hongera kwa jambo ambalo unazidi kulifanya sasa hivi. Tumeona ni moja kati ya mtu ambao unasupport sana vijana.
Nashukuru, nashukuru. Ndio.
Ni kitu gani ambacho Akida anakiangalia hasa, kwa sababu tumeona sasa hivi vijana wanakuwa wengi na kila siku tunaona wanaingia vijana wapya kwenye uongozi wako,
Kitu tunachokiangalia kikubwa ni kipaji na uwezo wa msanii. Hicho ndio kinachopelekea kwamba tumsaini kwenye management ya Akida OG, kipaji, uwezo.
Na hii lengo lako ni nini hasa, kwa sababu tumeona ndani ya muda mfupi wanaingia wasanii wengi sana?
Lengo langu ni kukuza tu vipaji visipotee mitaani, manake mziki ni ajira. Sasa kama kuna mtu anataka kujiajiri mwenyewe kupitia mdomo wake, kupitia uwezo wake, kipaji chake, lazima tumsapoti ili aweze kujiajiri. Ndio.
Watu tunajua kwamba mtu anapofanya biashara hii ya mziki ama ya comedy, mara nyingi anakuwa haanzi na wasanii wengi. Tunaona mtu anaanza na msanii mmoja mmoja. Lakini tumeona kwa Akida imekuwa tofauti. Tumeona Official Nai, tumeona Stamina, mkali wenu Harmorapa, lakini pia wapo wengine ambao waliwatambulisha hivi karibuni na huyu wa leo. Hii ni nini hasa? Kwa sababu tumeona nguvu, tunaona kama haitakuwa kubwa ya kuwasupport sababu wako wengi.
Lengo kwanza ni kuwa na kundi la wasanii. Lengo langu ni kuwa na wasanii wasiopungua 10, iwe kama timu kwamba hata tukiamua kwenda kufanya show sehemu fulani tumekamilika. Yaani tuwe na wanaochana, tuwe wanaoimba, tuwe na singeli, tuwe na taarabu ndani yake, yani ladha zote. Nia na madhumuni ni kuchanganya ladha zote kwamba mtu tukiandaa show yetu mtu asiboreke. Ndio.
Kwa muda tangu ambavyo umeanza hii shughuli hii ama kazi hii, labda kwa Akida kuna faida yoyote ambayo ameipata kwa muda huu?
Kwanza Akida OG haina muda mrefu. Haina muda mrefu, na unajua kazi ya sanaa hii inataka kuchukua muda mrefu mpaka uje upate maslahi. Kwanza sasa unawekeza, baadaye ndio utaanza kuja kuvuna tulichokiwekeza. Ndio.
Tumeona kwenye lebo yako umeingiza baadhi ya wasanii ambao walikuwa tayari wameshajulikana kama kina Stamina, lakini pia hata hawa wanaofanya comedy wakina Mkaleni walikuwa tayari wameshajulikana. Huoni labda hii itakuja kutengeneza mazingira baadaye hawa kuto, yani kwa sababu wasanii ambao walikuwa kwenye industry kitambo mara nyingi wanakuwa watu wanasema kwamba wanakuwa wasumbufu, wanaweza kujisikia kama mimi ni star kitambo. Huoni kama ungefanya kitu cha kuwaibua vijana kama ambayo umemchukua leo huyu ambaye alikuwa hajulikani kabisa ukamweka kwenye ramani?
Hao mastaa tumewachukua kwa ajili ya kuja kuwapa idea hao wenzao, uzoefu hao ma underground. Huwezi kuwa na ma underground bila kuwa na mkongwe. Kwa hiyo hao unaona wakubwa watawapiga msasa hao wadogo. Ndio maana ya kuwachanganya sehemu moja wadogo na wakubwa. Ndio.
Nguvu imekuwa ni kubwa, lakini wapo ambao wanajiuliza Akida anafanya issue gani mpaka anaweza kumiliki wasanii hawa kwa muda mfupi?
Akida ni mfanya biashara tu mjini hapa. Ndio.
Kwa ni doni mmoja.
Ni mfanya biashara tu hapa mjini.
Bana, tukiachana na hiyo ni kwamba mmoja kati ya wasanii wako, msanii wako hivi juzi kati aliingia kwenye sakata zito sana, mtu ambaye yuko kwenye rebu yako, na tunamzungumzia Harmorapa. Leo nimekupata sababu nilikuwa nikikutafuta niweze kufanya exclusive na wewe. Ile issue iliendaje? Sababu tuliona uongozi ilivalia njuga nayo hiyo issue. Ile issue iliishaje na mpaka sasa hivi hatuisikii tena?
Issue haijaisha hiyo, issue iko kwenye vyombo vya sheria. Issue iko kwenye vyombo vya sheria. Baada ya hapo tutatambulisha kwamba imefikia wapi, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuliongelea kwa sababu tayari sheria inafuata mkondo wake. Ndio.
Kwa hiyo Harmorapa alikuwa ana haki ya kudai haki yake kama yeye kweli ndo alikuwa mtoto yule wa nani alikuwa ni wake kweli alivyokuambia kama bosi wake.
Swala la mtoto mimi siwezi kuliongelea sana. Yani mimi naongelea tu kwamba kile kitendo kilichotokea baada ya mtoto, ile masuala ya kutekana tekana ndio naweza kuliongelea hapo, kwa kuwa sio jambo jema, sio jambo zuri. Hilo tunapaswa kuliongelea kwa kuwa kama yule jamaa aliona labda amekosewa, atakiwa afuate tu sheria, kwa sababu nchi inaongozwa na sheria. Alitakiwa afuate tu sheria basi, kuliko ile kusema kutumia utemi, ubabe, sio kitu kizuri. Najua kwamba Harmorapa pale angepoteza maisha ingekuwaje? Singekuwa shida kwake.
Ndio.
Haoni kama labda Harmorapa naye pia alikosea kwa sababu ametoka hadharani labda kusema kama hii ni yangu, lakini pia inawezekana kwa undani chini chini ikawa sio yake. Huoni kama nao pia watakuwa na haki hapo?
Ndio nasema haki ingeweza kwenda kupatikana mahakamani, sio mikononi. Haki ingeweza kupatikana mahakamani. Kama yeye amekosewa, angeenda polisi, wakafuata sheria mahakamani, mambo yakaendelea, angepata haki yake kuliko vile tukifanya. Huenda kama haki ilikuwa ya kwake, lakini kwa kitendo alichokifanya akapoteza haki yake. Ndio kwa sababu kufuata utaratibu unaotakiwa kufuatwa. Ndio.
Tujue hii Harmorapa ameingia kwenye crew yako kama nani hasa, comedian ama mwanamuziki?
Harmorapa si mwimbaji, anaimba, anachana, anaimba, ni mwanamuziki, yuko kama mwanamuziki pale.
Lakini huoni kama na kitu chingine cha tofauti zaidi ya muziki?
Kwangu mikataba yangu ni ya muziki.
Labda bosi Akida, kwa ufupi tufungie interview hapa. Mwaka huu 2021 umekuja kwa nguvu kubwa, lakini pia hata mwakani ulimaliza hivyo hivyo. Tuseme nini hasa kuhusiana na uongozi wako?
Uongozi wangu mimi, mtegemee vitu vikubwa kutoka kwa Akida OG, wanamuziki wakubwa, wanamuziki mahiri, kazi nzuri, tunaandaa kazi, tutaona comedian au mtaona muziki, mtaona singeli, yaani muziki aina yote, ladha zote mtaziona kupitia kwa Akida. Kwa hiyo mkae mkao kula, mambo mazuri yanakuja kwa Akida OG.
Umejipanga vipi kuhusiana na kushindana na record label kubwa ambazo zina nguvu kubwa, especially Konde Gang, lakini pia WCB Wasafi? Na umetambulisha msanii wa kuimba leo, anaimba vizuri sana. Lakini umejipanga vipi kuhakikisha unakaa kwenye soko la muziki kushindana na hao ambao nimekutajia?
Muziki yenyewe ndio utakuwa unaongea. Yaani muziki ndio utafanya kwamba mimi niweze kushindana nao au nisiweze kushindana nao. Umeelewa? Yaani Watanzania wao wenyewe ndio watashindanisha kwamba akiona kitu kizuri ndio watajua kwamba yupi na yupi nani zaidi kupitia muziki huo huo wenyewe.
Lakini kunasemekana kuna habari za kuminyiana, kama ukaonekana wewe vipi watu kama wanakuminyia hivyo hawakupi platform.
Kuminyana kupo kwa sababu hakuna mtu anampenda mwenzie kwa 100%, umeelewa? Huko kuminyana kupo hata kwenye muziki tu. Sehemu zozote za riziki lazima kuminyana kupo. Kwa hiyo tumuombe Mungu atatujalia tutashinda.
Lakini kwa asili yako hujawahi kupata changamoto yoyote labda ya kufanyiwa vitu figisu figisu?
Changamoto ziko nyingi, hizo ziko nyingi babu. Hizo ziko nyingi kwa kuwa mimi ni mtoto wa kiume na ni mtu mzima, afu mimi sio msanii. Siwezi kuziongezea hadharani, itakuwa taarabu. Mimi nikiongea atajitokeza mtu mwingine naye atajibu, itakuwa taarabu. Mimi ni mtu mzima, hizo taarabu mimi nazikwepa kwepa sana. Ndio.
Umetoka kuongea, nimekusikia kwenye press conference pale kwamba unapokuwa na wasanii wengine ambao wanajiona kama ana jina toka hajaja kwako, mara nyingi anakuwa kama kuvimba. Labda katika wasanii ambao wamekuja kwako, namzungumzia labda mtu kama Stamina, Official Nai, mkali wenu na Harmorapa ambaye pia ameingia tayari akiwa na kajina jina. Unahisi kuna mmoja hapo ambaye sasa hivi anakuvimbia bosi wake ama vipi? Ama ana tabia zile za kukuminyia?
Kwanza ninachotakiwa kukuambia, tuongelee wale ambao umewaona hapo. Ndio watakiwa uwaongelee hao. Umeelewa? Kila mtu ana mikataba yake, ana utaratibu wake. Tuongelee hao uliowaona hapa wamefika.
Lakini hizo ni siri yako, lakini itakuwa yupo.
Hizo ni siri yangu. Hizo ni siri yangu, ni siri yangu.
Bwana bosi.